Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU leo imewapandisha kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dikson Maimu na wenzake saba wakikabiliwa na mashitaka kadhaa ikiwemo ya matumizi mabaya ya ofisi na madaraka pamoja na uhujumu uchumi. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Waliofikishwa mahakamani hapo ni pamoja na mtuhumiwa namba 1 Dikson Maimu anayekabiliwa na mashtaka 27, Avelin Mumburi, Benjamin Mwakatumbula, Joseph Makani, Asteli Ndege, George Ntulima, Sabina Nyoni pamoja na Zaveli Kayombo, wote wakiwa watuhumiwa mamlaka hiyo. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Lespicious Mwijage, watuhumiwa hao walisomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Awamo Mbagwa, likiwemo shtaka la matumizi mabaya ya madaraka na kusababishia mamilioni ya fedha kupotea, rushwa pamoja na uhujumu uchumi. Kufuatia malumbano makali ya kisheria kati ya upande wa utetezi na upande wa jamhuri, hakimu mkazi Mwijage ameahirisha kesi hiyo na kuwataka watuhumiwa namba 2 na namba 4 kurudishwa mahakamani hapo Agosti 19 mwaka huu, ambapo watajua hatima yao kama mahakama hiyo itaamua kuwapatia dhamana ama la. Huku watuhumiwa namba 1, 3, 5, 6, 7 na 8 swala lao la dhamana litapelekwa Mahakama Kuu ili kujadiliwa kama watapatiwa dhamana ama la. Watuhumiwa wote wamerudishwa rumande mpaka pale kesi hiyo itakapotajwa tena. Mara baada ya kuingia madarakani, Rais John Pombe Magufuli alitengua uteuzi wa Bwana Maimu kutoridhishwa na utendaji wa kazi, hususan kufuatia matumizi ya fedha nyingi katika utengenezaji wa vitambulisho vya uraia. Victoria Robert wa Channel 10.